Yes, safari ya kuenda Ishaweri on 25th of this month inaendelea kuiva. Ndugu yangu, dada yangu, on 25th tukutane wote, jipange, jiandae. On 25th tukutane Thika Road. Let's go together. Kuna wale walienda kinyume na we against the people who had a goodwill for this nation. We are doing this for the courtesy of our nation. Si ya Uhuru. It's just to say pole for some people who meant well to our country. Watu wengine wanabeba nchi yetu kwa roho yao kama Uhuru Kenyatta. Niko na uhakika mapungufu yote Uhuru alipitia, Ruto alichangia sana. Na tusipofanya hili kuomba msamaha peupe, hata Mungu huenda asitusamehe. Na tuombe Mungu atupe kiongozi mzuri who means well for this nation. We have to liberate our country. And for that, we have to bury our past from going against the goodwill of nation, the goodwill of our country. So on 25th, kuanzia 6 hadi saa 3 tuwe tumefika TRM kuendelea. Wale hao ni wenye tunatoka upande wa Nairobi, upande wa sehemu zingine kama Ukambani, Kajiado, tukutane hiyo area. Wale mnatoka Murang'a, Nyeri na sehemu zingine, tafadhali pick your meeting point so that we can go to this together. On 25th, I will be reminding you this every day, that on 25th we have a great journey. We have to work together so that we can do something different in 2027 come general election. Let's avoid emotions because sahi ukiangalia wale watu wanatuimbia two term, two term, ni watu wote, angalia tu, there is something, either they are illiterate ama ni bangi, but a normal person, mtu mwenye ako na akili zake, hakuna siku utaimba two term. Na umeona wameanza kutumia tricks ati mtu yote ana earn less 30,000 and below is not going to be deducted or to pay as you earn. Hiyo ni njia moja ya kuentice tusahau yale machungu tumepitia chini ya uongozi wa William Ruto na Mbadi. If they mean well for this country, first of all, let them return all the money they have stolen. Umesikia Mbadi akisema hata sahii akiachishwa kazi, hata 2027 asiporudi ataendelea kukula, hakuna siku atalala njaa. Not because ni ile pesa amefanyia kazi, but ile pesa ameiba kufika leo hii, kwa miaka 100 atakula bila kufanya kazi. World Bank ilitupea 30 billion ya transition of grade 9 to grade 10, but hujasikia mtu yeyote akiongelea hiyo pesa because hiyo pesa imemezwa. Nyota si mpango wa Ruto, Nyota ni mpango wa World Bank. Is that Ruto is their ambassador, but is using that kutuambia ni yeye anafanya hiyo. Hakuna mpango Ruto alikuwa nayo kama ya Nyota. Ruto, kama unataka Nyota itusaidie wa Kenya, fufua Albert Ojwang, umpe hiyo pesa ya Nyota sababu ni kijana. Fufua nani Billy Mwangi mwenye mulipiga risasi live, umpe pesa ya Nyota, alikuwa anauza mask. Wacha kubeba Wakenya ufala. Imefika mahali tunasema hatubebi ufala tena. On 25th we have to change the mtazamo wa nchi yetu ya Kenya.
Thank you. Let's meet on 25th.